Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya mpakwa mafuta wa Bwana Mtumishi Gidion. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watendakazi wa Gidion Online TV. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mtazamaji unayetizama na kufuatilia vipindi vya Gidion Online TV. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Siku ya leo, siku ya Jumanne, ni siku ambayo niliwaambia nitaendeleza historia ya Yusufu na niko mbele yenu, naomba mnitizame, msichoke. Karibuni sana. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo yule mnyweshaji alimsahau Yusufu. Alimsahau Yusufu baada ya miaka 2. Ndipo Yusufu alikumbukwa kutokana na ndoto aliyoiota Farao. Farao aliota ndoto. Alipoota ndoto akawa ameiwaza sana. Aliota ya kwamba alikuwa kando ya mto, akaona ng'ombe 7 wanono wanatoka ndani ya mto, wakaja wanajilisha manyasi. Nyuma ya wale 7 wakatoka wengine 7 waliokonda, ng'ombe wadhaifu sana, wabaya. Wakatoka nyuma ya wale, wakasimama pembeni ya wale walionona. Akaona wale 7 waliokonda wakawameza wale walionona. Licha ya kuwameza wale walionona, hawakuonyesha tofauti yoyote kwamba wamekula au nini, walikuwa vile vile wabaya. Yusufu akashtuka kwenye ndoto akaamka. Baadaye akalala tena. Alivyolala tena, ndoto ikamjia ingine. Masuke 7 yaliota kwenye bua moja, masuke mazuri. Baada ya yale masuke mazuri kuyaona yameota mazuri, yakatokeza mengine 7, ambayo hayo 7 yalikuwa yamekaushwa na upepo wa mashariki. Akaona yale 7 yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yanameza yale masuke mema. Yusufu akashtuka usingizini, akakuta kumbe ni ndoto. Asubuhi alipoamka akawa anatafakari sana ile ndoto. Akabidi awaite waganga wote wa Misri na watu wenye hekima kwa ajili ya kuja kumtafsiria ile ndoto. Farao akawa amewaeleza wale waganga na wale wenye hekima. Akawaeleza, akawaambia, mimi nimeota ndoto, nilikuwa kwenye pembeni ya mto naona ng'ombe 7 wanatoka wanono, wakawa wanakula manyasi, wakatoka wengine, wale wengine wakawameza wale walionona. Niliposhtuka kulala tena nikaota ingine masuke 7 mazuri yameota kwenye bua moja, yakatokeza mengine 7 yaliyokonda yaliyokaushwa na upepo wa mashariki, yakameza yale 7. Sasa wale waganga na wale wenye hekima walijitahidi kutafakari ile ndoto, lakini hawakupata maana ya ile ndoto. Farao akawa amesononeka sana, akawa amekasirika. Ndipo yule mnyweshaji akakumbuka kosa lake alilolifanya. Akamwambia Farao, nimekumbuka kosa langu nililolifanya. Tulivyokuwa tumefungwa kule gerezani, tuliota ndoto mimi na yule mwokaji, kila mmoja na ndoto yake. Tukawa tumemweleza, tukawa tunawaza, tunafikiria ni kwa sababu gani. Kijana mmoja wa Kiebrania ambaye tulikuwa tumefungwa naye akawa ametuuliza, mbona mnasononeka, kuna nini? Yule mnyweshaji akamwambia, nikamweleza yule kijana wa Kiebrania ile ndoto ilivyo. Basi yule kijana akaniambia, mbona kutafsiri ndoto si kazi yenu, ni kazi ya Mungu. Yule kijana wa Kiebrania alitafsiri ile ndoto na aliniambia baada ya siku 3 wewe utanirudisha kwenye kazi yangu Na nitakuwa nakunywesha kama nilivyokuwa nakunywesha. Na kweli imetokea, ndivyo ilivyo hata sasa. Na yule mwokaji aliambiwa baada ya siku 3 utamtundika, na kweli imetokea, na wewe ulimtundika. Farao alivyosikia hivyo akafurahi sana. Alifurahi akasema, niitieni huyo Yusufu. Wakawa wameenda gerezani kule, wakamchukua Yusufu, wakamleta Yusufu, akaenda akanyoa, akabadilisha nguo, akaingia kwa Farao. Alivyoingia kwa Farao, Farao akamweleza ile ndoto yake jinsi alivyoiota. Baada ya kumweleza, Yusufu akawa akamwambia Yusufu, nimewaeleza wenye hekima, nimewaeleza waganga wote, lakini hamna aliyejua maana ya hii ndoto. Lakini nimesikia wewe ukielezwa ndoto unaweza kutafsiri. Yusufu akamwambia, sio mimi, Mungu ndiye anayetafsiri ndoto na Mungu atakupa majibu mazuri. Basi akamwambia, nieleze ndoto yako. Farao akamweleza kila kitu alichokiona kwenye ndoto. Yusufu akawa amemwambia Farao ndoto yake aliota ni moja. Wale ng'ombe 7 walionona na masuke 7 mema ni kitu kimoja, na wale ng'ombe waliodhoofika, waliokonda, na yale masuke ambayo yamekaushwa na upepo wa mashariki ni kitu kimoja. Na Mungu amemletea Farao hii ndoto kwa sababu haya mambo atayathibitisha kwa haraka. Basi baada ya Yusufu kumwambia hivyo, akamwambia, kwa sasa Farao anachotakiwa kukifanya, anatakiwa atafute mtu mwenye hekima, mwenye akili, atakayesimama, atakayemsimamisha kwenye nchi ili akusanye vile vitu, kwa sababu inakuja siku miaka 7 ya njaa na itakuja miaka 7 ya shibe. Itaanza miaka ya shibe. Ikianza ile miaka ya shibe, chakula kikusanywe. Yusufu akawa amemweleza kila kitu kuhusu ile ndoto itakavyokuwa. Farao akamwambia, akaona yale maneno Yusufu aliyomwambia ni maneno mema, akawaambia wale watumwa wake, akawaambia, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu amekaa ndani yake? Akamwambia Yusufu, kwa kuwa wewe Mungu amekuonyesha mambo haya, wewe ndiye utakaye simama. Basi akamchagua Yusufu, akamfanya msimamizi wa kila kitu katika ile nchi ya Misri. Farao akachukua pete akamvalisha Yusufu, akachukua mkufu akamvalisha Yusufu, akamwambia Yusufu, kuanzia sasa wewe ndiye utakaye kuwa mkuu katika hii nchi, lakini katika kiti cha enzi ni mimi, mengine yote wewe ndio utakaye kuwa unasimamia. Akawa amechukua gari yake ya pili akampandisha huko Yusufu. Yusufu akawa yuko kwenye ile gari ya pili anazunguka. Watu wote wakaanza kusema pigeni magoti, pigeni magoti, wakaanza kumsujudia Yusufu. Baada ya hapo Yusufu akawa sasa amekuwa ni mkuu wa ile nchi, akaanza kukusanya sasa vyakula, akaanza kupita mikoa, mikoa, wilaya, kila eneo anakusanya. Basi akiwa na miaka 30, Farao ndo alikuwa amesimama mbele ya Farao. Farao akamwozeshea mke. Baada ya kumwozeshea mke, Yusufu alipata watoto wawili. Mmoja alimuita Manase, mmoja Efraim. Baada ya kuendelea, Yusufu ameshatengeneza vyakula, ameweka kwenye magala, magala yamejaa. Ndipo sasa ikaja ikafikia kile kipindi alichowaambia ya kwamba njaa itakuwepo. Njaa ikaanza sasa kwenye nchi zilizo jirani, watu wakaanza kuhangaika chakula. Wale wale wa pale Misri wakawa wamemaliza vyakula vyao, wakamfuata Farao, wakamlilia Farao. Farao akawaambia, nendeni kwa Yusufu, chochote Yusufu atakachowaambia nyie fuateni. Basi wakawa wanaenda kwa Yusufu kununua chakula.
Njaa ilipozidi ikaenea dunia nzima, ndipo Yakobo akapata habari ya kwamba Misri kuna chakula. Aliposikia kwamba Misri kuna chakula, ikabidi atume watoto wake. Akawaita watoto wake, akawakusanya, akawaambia, teremkeni kule Misri, nimesikia kuna chakula, mwende mkatununulie chakula tusije tukafa. Akawa amewapa fedha, wakawa wanaanza safari. Lakini Yakobo alimzuia Benjamini, akawaambia kwamba huyu sintamruhusu muondoke pamoja naye, lisije likampata jambo baya. Basi Yakobo akabaki na Benjamini nyumbani, wale 10 wakaondoka kuteremka Misri kununua chakula. Walivyofika Misri, wakafika pale, Yusufu ndiye aliyekuwa anauza chakula. Wakainama wakamsujudia. Wao hawakujua kwamba wanamsujudia Yusufu. Basi Yusufu kuwaangalia aliwatambua, akajua hawa ni wale ndugu zangu. Akaanza kuwaongelesha kwa maneno makali. Akaongea nao kwa maneno makali, akawaambia, nyie mmetoka wapi? Wakawa wamewaambia, sisi tumetoka Kanaan, ni watoto wa familia moja. Akawaambia, hakuna, nyie mmekuja kuipeleleza nchi ili muone utupu wa nchi. Wale wakasema, hapana, sisi watumwa wako tumekuja, tuko katika familia moja, kwa baba yetu tulikuwa 12, mmoja amebaki na baba, mmoja kwa sasa hayupo, tumebaki sisi ndio tumekuja kununua chakula kwa ajili ya njaa. Yusufu akakumbuka ile ndoto alikuwa anawaelezea, akawa amekumbuka yale yote alivyokuwa anawaelezea na anawaelezea kwamba watakuja kumsujudia, lakini Yusufu hakutaka kuwaonyesha kwamba amewatambua. Basi wale baada ya kujieleza pale akasema, hapana, nitawaeka gerezani mpaka mseme ukweli, kama aishivyo Farao hapa hamtatoka. Akawaweka gerezani kwa siku 3. Alivyowaweka gerezani kwa siku 3, akawafuata, akawatoa, akawaambia, mimi kwa sababu namcha Mungu ninawatoa kwa ajili mpeleke chakula, lakini atabaki mmoja, na huyu mmoja atabaki ili nyie muende mkamlete huyo mdogo wenu wa mwisho mliosema kwamba mmemwacha nyumbani. Basi wale wakaona ya kwamba ni bora wapeleke chakula, alafu wakaseme kwa baba yao kama atawaruhusu kuondoka na Benjamin. Wakaondoka. Yusufu akasema kwamba magunia yao yajazwe vyakula vya kutosha, vyakula njiani na vya kwenda nyumbani kwao, na katika kila gunia warudishe zile fedha ambazo wamenunua nazo, wawaeke kwenye magunia. Walivyoondoka sasa kwenda, wanaenda nyumbani. Wakiwa katika nyumba ya wageni wamepumzika, mmoja akafungua gunia lake, anatoa chakula kwa ajili ya kulisha punda. Kuangalia anakuta zile pesa, ile ile bahasha iko kwenye gunia. Akabidi ashangae, akawaambia wenzake, jamani, mbona nimekuta fedha zote ziko kwenye gunia, nani kaziweka? Na mimi niliwapa. Wakasema, jamani, nini hii Mungu anataka kututendea? Wakawa wamebaki kuwaza, wanaogopa ni kwa sababu gani imekuwa hivyo. Wakaondoka wakafika nyumbani, wakamweleza baba yao yote yaliyotokea kule Misri na Yusufu alivyokuwa anawaeleza. Ile wameanza na wao kufungua yale magunia ili watoe chakula, wote wakakuta kila mmoja ile pesa aliyonunua nayo iko kwenye gunia lake. Wakaanza kuogopa na kutetemeka. Wakasema, ni kitu gani hiki? Mbona hizi pesa zimetoka wapi? Basi wakawa wamehifadhi zile pesa jinsi zilivyokuwa, hawakuzitumia. Ikaja ikawa wamemaliza kile chakula. Yakobo akawaambia, shukeni tena Misri mkanunue chakula kingine. Wakamwambia, baba, kule hatuwezi kwenda kwa sababu yule bwana Ametuambia tusipoenda na mdogo wetu hatutamuona hata uso wake. Yule baba akasema, mimi mtakavyoenda na Benjamini mtanisababisha mimi nife kwa sababu ndugu yake hayupo. Alafu tena mumchukue huyu, mtakuwa mmeniua. Wakambembeleza mzee, wakamwambia baba, tutaenda naye, mimi nitakuwa mdhamini wake. Yuda akamwambia mimi nikabidhi mimi mkononi, nitamrudisha. Basi baba baada ya kuelezwa sana, akabembelezwa sana, akaridhika kwa sababu aliona kwamba njaa imezidi, atafanye nini? Akaridhika tu akijua kwamba akifa basi. Ndo wakatoka tena wakashuka na Benjamini. Walivyoshuka sasa wakaenda wakafika Misri. Walivyofika pale, Yusufu alivyowaona akaona wako na mdogo wake Benjamin. Akawaambia wale vijakazi, wachukue hawa watu wapelekeni nyumbani kwangu, nitakula nao chakula cha mchana. Basi wale wajakazi wa Yusufu wakawachukua wakaenda nao nyumbani kwa Yusufu. Ile wameenda wamefika nyumbani kwa Yusufu, wanaogopa kuingia ndani. Wanaambizana, huyu ametuleta huku ili apate kutushtaki kwa hizi fedha ambazo tumekutwa nazo. Wakabidi waanze kumwambia yule kijakazi, wakamwambia, bwana wangu, sisi hatuna hatia, hizi pesa tumezikuta kwenye magunia, hatujaziiba wala nini. Wakawa wanajitetea sana. Yule kijakazi akawaambia, kuweni na amani, msiogope. Bwana wa bwana wangu ni bwana wenu, kwa hiyo msiogope. Basi wale akawapa maji, wakatawadha, wakaingia ndani, wakakaa. Wakiwa sasa pale ndani, Yusufu naye akawa amekuja kwa ajili ya kula nao chakula cha mchana. Walivyofika pale, kabla hawajaanza kula, Yusufu akaanza sasa kuwauliza tena, huyu ndo yule mdogo wenu ambaye mlisema ni mdogo wenu wa mwisho? Wakasema ndio. Akamkumbatia Benjamini huku yani anasononeka, amepatwa na huzuni. Akaona pale anataka kulia, ili asijionyeshe kwa wale watu kwamba analia. Akaingia chumbani, akaenda akalia, akanawa uso, akafuta machozi, akarudi. Wakaja wakaandaa chakula, wakala vizuri. Baada ya kula kile chakula, aliwaambia kwamba kule Misri hawachangamani, kila mmoja aliwekewa chakula kivyake, lakini chakula cha Benjamini kilizidishwa mara 5 zaidi ya wale wengine. Basi wamekula, wamemaliza, wakataka kuondoka. Yusufu akasema magunia yao yajazwe tena vyakula vya kutosha na fedha zao zirudishwe tena kwenye magunia, lakini lile gunia la Benjamini liwekwe kile kikombe cha Yusufu cha kunywea, kikombe cha fedha kikawekwa kwenye lile gunia la Benjamini. Basi wale wakaaga pale, wakamsujudia Yusufu, wakaondoka. Walivyoondoka, kabla hawajafika nje ya mji, Yusufu akawa amemtuma yule mjakazi wake akamwambia wafuatilie, waambie wana maana gani, ni jambo gani ili wananitendea mimi, mbona nimewatendea wema, wao wananilipa mabaya, kwa nini wameondoka na kikombe changu? Yule bwana alivyowafuata akawaambia, nyie mmemtenda nini bwana wenu? Kwa nini mmemfanyia ubaya namna hii? Wakamwambia sisi hatujafanya ubaya wowote. Wakamwambia mbona mmechukua kikombe chake? Wakasema sisi hatujachukua chochote, tunaomba uangalie, atakayekutwa na hichi kikombe atakuwa ameingia hatiani na sisi tutakuwa ni watumwa wa bwana wako. Basi wakarudi pamoja, wakaenda wakafungua yale magunia. Wamefungua yale magunia, wakakuta kila mmoja fedha zao zipo. Kufika sasa, maana walianza gunia la mkubwa kufuata mdogo. Walivyofika sasa gunia la yule mdogo, yeye Benjamin, wakakuta kile kikombe kipo kwenye ile gunia. Wakaanza kusema, bwana wangu, sisi tutakuwa ni watumwa wako kwa kuwa tumekutwa tuna hatia. Yusufu akawaambia, mimi sina haja na nyie, huyu ambaye kikombe kimekutwa kwenye gunia lake, huyu ndiye nitakaye baki naye, nyie nendeni mpeleke chakula. Wakaanza kuanza kufadhaika, wataenda kusema nini kwa nani, kwa baba yao. Baadaye ndio Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, akawaambia, mimi ndiye Yusufu mliyeniuza, na mliniuza ni kusudi la Mungu, wala msiogope. Wakawa wameshtuka, wakafadhaika, wakainama, wakamsujudia Yusufu. Kwa kweli hawakuamini kwamba ni Yusufu wamemkuta. Waliogopa sana, kwa sababu wao walimtenda Yusufu mabaya, wakafikiri Yusufu naye atawatenda mabaya, lakini Yusufu aliwatendea mema. Basi wameendelea kuinama pale, Yusufu akawaambia, baba yenu, baba yangu yuko hai? Wakamwambia yupo hai. Naombeni sasa muende mkamlete baba yenu, mwambieni yote mliyoyaona hapa, na pia mumwambie mema yote ya Misri yako mikononi mwangu. Kwa hiyo ateremke huku anifuate. Basi wale wakawa wameondoka sasa, wakarudi nyumbani, wakaenda wakamwele. Kwanza kabla hawajarudi nyumbani, kutokana na ile furaha na nini, Farao akapata taarifa. Alivyopata taarifa ya kwamba ndugu za Yusufu wamekuja, ndo ikabidi sasa pale wapange, wakasema waende wakamchukue Yakobo. Farao akatoa magari, katoa punda, akatoa vyakula kwa ajili ya njiani, kwa ajili ya kwenda kumchukua mzee Yakobo aje nchi ya Misri. Basi wakaondoka na vile vitu na punda na magari, wakafika kwa Yakobo. Yakobo akabidi ashangae sasa kuona tena wale wamerudi bila Benjamin. Wakamweleza baba yao yaliyojiri kule Misri. Wakamwambia, baba, Yusufu yuko hai na Yusufu ndiye amekuwa mkuu wa nchi ya Misri, yeye ndiye aliyetuuzia hivi vitu. Babake ikabidi azimie moyo, akastaajabu, akaanza kufikiria, kumbe mwanangu kweli yuko hai. Kwa kweli ilibidi ashangae sana. Hata mtu kama wewe, mtu wa Mungu unayesikiliza, itabidi ushangae, maana ulikuwa umeshaona, umeshaomboleza, umefanya nini, leo unakuja kuambia mtoto wako yuko hai. Kwa kweli mzee Yakobo alishangaa sana. Baadaye alipoambiwa sasa aende, akawa ana hofu ya kwenda, lakini akawa ameridhika kuongozana nao ili aende kwa mwanaye Yusufu. Basi alipokuwa amelala na Mungu akamtokea katika maono, akampa moyo wa ujasiri. Ndipo alipohamua akaanza safari, akaenda kumfuata mwanaye Yusufu. Ndipo akaanza msafara sasa wa kwenda kwa Yusufu. Wakaenda wakaongozana na wale watoto na wa familia yao, wa nyumba yao wote, ndugu wote, wakaongozana kwenda kwa Yusufu. Walipoenda kwa Yusufu sasa, wakaenda ni kwanza tena kupokelewa kwa shangwe na furaha. Wakapokelewa na Yusufu. Yusufu ndo akampokea baba yake, akamkumbatia baba yake. Kwa kweli hata mtu kama wewe, mtu wa Mungu, ni jambo ambalo wewe mwenyewe ungefurahi. Hujamwona babako miaka mingi, leo hii unakuja kumuona, ungefurahi sana. Na wewe mzazi ambaye ulikuwa hujamuona mtoto wako, ungefurahi sana kumuona mtoto wako, kwa sababu ulikuwa umeambiwa amekufa, kumbe hajafa. Hapo kwa kweli ndiyo historia ya Yusufu kutoka kwenye shimo mpaka kufika ikulu. Sasa kwa hapo tulikofikia, yeye Yusufu ni waziri, yeye ndiye anayemiliki ile nchi ya Misri. Kutoka Farao kiti cha enzi, mengine yote ni Yusufu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hii story ina fundisho. Inatufundisha kwamba tutende mema, tusije tukamdharau mtu, hatujui hatima yake. Wale ndugu wa Yusufu waliona zile ndoto za Yusufu alizowaeleza, wakazipuuza na kudharau. Kumbe baadaye Mungu amemtengenezea Yusufu daraja la kuja kuwaokoa wenzake. Kwa hiyo mapito unayopita, Usije ukaogopa ni shida umeipitia, ni majaribu umeyapitia, usije ukaogopa. Majaribu yako yatafanya daraja la wewe kwenda kuinuliwa, kama Yusufu ilivyokuwa daraja la yeye kwenda kufanywa waziri mkuu. Kwa hiyo unayoyapitia na hayo unayoyaona, mwambie Mungu asante, kwa sababu Mungu, najua una kusudi na mimi, najua kuna mahali unataka kunifikisha, najua yamkini ugonjwa nilionao ni pito ambalo unataka kwenda kuniinua ili watu wajue ya kwamba wewe unafanya kazi ndani yangu. Ni jinsi Roho Mtakatifu alivyoniongoza ndugu, yamkini wewe utajua zaidi, lakini kwangu mimi nimefikia hapo. Ni historia ya Yusufu. Karibuni tena, tutakuja tena na stori nyingine au kipindi kingine siku ya Jumanne majira na saa kama hii. Karibuni sana. Bye.